Wakati nipo kazini mwaka 1988, hili eneo nimekuwa nalo kwa muda mrefu, nimepanda miti mnayoona kule, vitu mazao mbalimbali nimelima. Mwaka 2000 serikali ikawa inahitaji pale nilivyonunua, tulinunua kwa mjumbe. Serikali ikawa inataka kuisha yale mauziano, tukaenda serikali ya mtaa, dokumenti zipo, nikausha ile eneo langu mwaka 2000, serikali ikalitambua na ikalipa kodi zao. Nimeendelea kuwa nalo ile eneo muda mrefu. Kwa bahati mbaya, mwezi tarehe 1 mwezi huu akaja mtu mmoja, nikakuta ng'ombe wanaingia huko. Nikamwambia ng'ombe wa nani? Nikakuta sehemu nyingine ameshakata miti. Akasema ili eneo langu. Eneo lako? Nikaenda kwa mwanasheria akamwandikia barua ya kumuita nikae naye tuongee, anipe uhalali wake na nini, yani hatua za kwanza, vinginevyo nitampeleka mahakamani. Nilivyopeleka kwa mwenyekiti, niliyowishwa na serikali ya mtaa nazo hii notice ya kumpa yule mtu tukutane ninayo. Nafikiri ndio naacha kusema hivyo. Baada ya hapo, hii ni copy of course, siwezi kuja shambani natembea na original. Ukinikaba ukaninyang'anya, sina maana tayari ndo umiliki wangu unakuwa tayari. Hizi ni copy. Hii document ambayo serikali ya mtaa iliniandikia.
Wakati huo serikali ya mtaa ipi?
Wakati huo serikali ya mtaa ilikuwa haijakuwa sasa hivi hapa, ilikuwa ni Msongola. Wakati huo nilinunua, wakati nanunua ilikuwa ni ekari 10. Lakini nimeendelea kununua na document ninazo vipande vingine naongezeka naongezeka, kwa sababu nilikuwa nanunua kwa watu wenye shida, mimi nanunua tu na document zote ninazo. Kinachoendelea sasa hivi kama nilivyosema awali, nimefungua malalamiko. Huyu anayedai la kwake tu iliyopo, ili eneo ni kubwa, umenielewa? Na mimi nilivyostaafu kama nilivyosema, nienda kukaa kijijini kidogo. Hiyo mwanya wa kukaa kijijini, watu wakafikiri mwenyewe kafa. Kwa hiyo wanatokea watu wanasema hai kipande si cha kwetu, si na nini, na kuna viongozi fulani sitaki niwataje sana, unaelewa? Lakini na wenyewe wanataka kutumia nguvu fulani kutaka kunidhulumu, lakini ambacho na kama mimi nimeapa kazi yangu hawezi kuchukua hilo eneo nikiwa hai, hata nikifa watoto wangu hapo. Serikali, nataka serikali zingatie sheria kusudi mimi haki yangu isumbuliwe na mtu mwingine yoyote. Ndio maana kwenda Mahakama Kuu, umenielewa? Kuomba idhibitishe uhalali wangu na izuie watu wengine wote ambao wanataka kunidhulumu. Fika mahakamani ndio atajua vitu vyote hivyo, kwa sababu ukikutana na mtu una uhuru ya kumuuliza na kujibu, hana sababu ya kukujibu. Nimesema kwanza nishapa notice kwamba nitafungulia mashtaka, umenielewa? Sasa hivi mpaka Jumanne, Jumatano itakuwa mashtaka tayari. Huko mahakamani ndio utakapoweza kumuuliza ulikuja huku kwa vigezo vipi, we ni nani?
Haya maeneo niliyamiliki toka mwaka 1990, nikaja nikaingia serikali ya mtaa mwaka 1991 na 2001. Baada ya mimi kustaafu nilipata changamoto, nilienda India kutibiwa figo. Kwa hiyo eneo vijana wangu ni wasomi, wakawa tena kuzingatia kuja shambani kuangalia, hawaangalii. Sasa basi nilivyorudi, nikarudi kwenye eneo nije nianze harakati za kufyeka na kuweka mipaka ikae vizuri. Akatokea mtu akasema ni mali yake, akaenda polisi. Polisi wakaja wakanikamata hapa, wakanipeleka kituo cha Chanika, tukaingia kwa OCD. OCD akawa na dharura, akatukabidhi kwa dawati. Dawati yule mzee akasema, akaambiwa bwana, hapa sisi hatuna kesi ndani ya ardhi, hapa kesi ni za jinai. Hakuridhika, tukaenda kwa OCCID. Tukafika kwa OCCID, OCCID akayakuta yale yale, akaambiwa natakiwa uende ukaanze mabaraza ya ardhi, nyumba na makazi. Hakuridhika, akaondoka, akaenda kata ya Singiziwa, akaja na mjumbe na katibu wa kata, akanikuta nimekaa na vijana wangu kama 40 wanaendelea kufanyia usafi. Mjumbe nikamuuliza kilichokuleta hapa ni nini? Akaniambia kilichonileta hapa, kuna barua imeletwa hapa kwa ajili ya unaitwa tuje tuweke stop order. Hayo ni mamlaka kuu, mahakama kuu tu ndio ni mamlaka ya kusikiliza eneo kubwa kama hilo. Kwani nikamwambia vijana wangu waondoke, wakaondoa kwa amani. Kumbe walikuja wakija na wapimaji, kulikuwa na wapimaji, yani anatembea huku nyuma kuna wapimaji. Basi wale vijana wakawafukuza wakaondoka. Mpaka leo hakuna majibu yaliyoendelea zaidi ya kuitwa kata. Nikafika kata, nikamwambia mwenyekiti wa baraza la kata, Mr. Chimbongwe na baraza lako, mahakama hii, baraza hili halina mamlaka ya kusikiliza kesi aliyokuja kufungua hapa. Kwa hili eneo langu au letu na jirani yangu, hakuna kipande chochote cha 100 robo eka zaidi ya kuwapa hawa wajasiriamali. Mimi na huyu mzee ndio tukakubaliana tuwape wajasiriamali waendelee kuchimba kokoto kwa ajili ya kujilimbikizia na kurudisha yale madeni waliokopeshwa na nani, na manispaa. Hao wote huko bondeni tumewaweka sisi. Yule alikuja na nguvu na diwani awaondoe aweke na mabango, lakini nikamwambia diwani, sio haki, sio kazi yako. Kazi ni mimi nimetoa na mimi ndio natakiwa nishtaki. Diwani hajarudi tena. Serikali ya mtaa baada ya kupeleka dokumenti kwao, wakazihakiki, wakazisoma, wakazifuatilia, wao wakaruhusu tuendelee na nini na shughuli zetu. Hofu yetu ilikuwa ni hivi, yule bwana anaenda kuomba kibali na nini Somero, serikali ya mtaa, baada hapa kugonga, kaenda kuomba kibali kule ili aje apewe kibali, kwa sababu huwezi kuingiza wapimaji hapa bila barua kutoka serikali ya mtaa. Kwa hiyo sisi tukaona kwa kujihami tulete waandishi wa habari tuyazungumze haya, wahoji na watu mbalimbali, ili ukweli ukajulikane wapi, kwenye vyombo vya habari na vyombo vya sheria. Huyo nani anaitwa nini? Obadia Mkwabi
Ambaye ni nani?
Maarufu Meko Kuria, huyo anakaa Tegeta. Ndio wenye shida, wanashiriki na watu wanaowatambua wao ambao ni Wakuria kwa ajili ya kutusumbua sumbua sisi wazee tumestaafu, tunataka tule maisha.
Na watambua mimi katika eneo hili ni mzee mmoja anaitwa Mzee Malia na Mzee Bubelwa. Na mimi hawa ndio walinipa kazi ya kuwa natazama maeneo yao, kwa sababu toka kipindi hicho kulikuwa ni pori huko na wao walikuwa wanaishi mjini. Sasa baada ya miaka mingi kwenda, nikaona kuna mzee mmoja anapita pita hapa. Baada ya kujaribu kumtafuta mzee Malia alikuwa hapatikani, kumbe namba za simu alikuwa amebadilisha. Lakini nikajitahidi kwa namna moja au nyingine nikampata Mzee Bubelwa. Baada ya kumpata Mzee Bubelwa nikamwambia, bwana, kuna mzee mmoja huwa anapita pita hapa na anapita na watu wanataka kupima ili eneo. Sasa kama mimi mlinzi ambaye nilipewa kutazama ile eneo, nikawa nimefikisha ujumbe huu. Kwa hiyo Mzee Bubelwa mwisho wa siku wakasema basi sisi tutakuja. Hapana, kwa sababu yule mzee mimi niligombana naye, kwa maana mimi nimepewa kazi ya ulinzi na anapita kwenye eneo ambalo mimi nimekabidhiwa. Kwa hivyo nikawa nimemstopisha, bwana, huwezi kufanya jambo hili. Lakini walikuwa ni wengi pia na vijana wake, hapana, mimi nipo kisheria sijui na nini. Nikamwambia kama upo kisheria unakujaje kupima eneo ambalo wewe unasema la kwako, hujui eneo lako lina ukubwa kiasi gani? Kwa hivyo kwa pamoja nisubiri nimwite mwenyewe ambao alinikabidhi mimi, mje mzungumze kwa pamoja, mkutane ndio muweze kukubaliana haya. Serikali ya mtaa mimi sikwenda kwa sababu mimi nilipewa kazi ya ulinzi, hivyo ilibidi niwatafute wamiliki ambao wamenipa kazi hiyo. Kwa hiyo jukumu la kwenda serikali ya mtaa ni la kwao wao.